Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Mstari wa pili, matendo ya Bwana ni makuu, yakiriwa sana na yapendezao naye. Mstari wa tatu, kazi yake ni heshima na adhamu, na haki yake yakaa milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Grace Elia. Nitasoma Zaburi ya 112 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nao nasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Mstari wa pili, wazao wake atakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Mstari wa tatu, nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Brightness Yohana. Mstari wa moyoni, Zaburi ya 119 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nayo unasema, heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazuiao shuhuda zake, wamfuatao kwa moyo wote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Paulo Gubisa. Mstari wa moyo ni Zaburi 119 mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Mstari wa 9, jinsi gani kijana safisha njia yake kwa kutia kulifuata neno lake. Mstari wa 10, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Mstari wa 11, moyoni mwangu nimeweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi wewe Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nathaniela Samuel. Naenda kusoma Zaburi ya 31 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao nasema, nimekukimbilia yeye Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitege sikio lako, uniokoe hima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agi Grace Mindoo. Nitasoma Zaburi 118. Nao nasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Star Nuru. Mstari wangu wa moyo Zaburi 109 unatoka kitabu cha Zaburi 109 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa maana amenifumbulia kinywa. Zaburi 109 nasema, Ee Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Wa pili nasema, kwa maana amenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki, cha hila, wamesema nami kwa ulimi wa uongo.
Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Mwanzo 15 mstari wa 8, nao nasema, akasema, Ee Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Aneti Frank. Nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo natoka katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 6 hadi wa 8. Nao nasema, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, na likayatenge maji na maji yaliyo juu ya anga na yaliyo chini ya anga. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther David Kika. Tasoma mstari wangu wa moyo natoka kwenye kitabu Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Nao nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bernice Elisante Mmari. Nitasoma Zaburi 116 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao nasema, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa amenisikiliza sauti yangu na dua zangu. Mstari wa pili, kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rehema Tulo. Mstari wa moyo ni Zaburi 119 mstari wa 15 hadi wa 16. Nao nasema, nitatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shedrack Solomon Pastor.
Mstari wa moyo ni Zaburi ya 103 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema: E nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Mstari wa pili, e nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Josephat Mbili. Mstari wa moyo ni Zaburi ya 118 mstari wa 15. Na unasema, sauti na furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Noeli Daudi Mama. Mstari wa moyo unatoka katika Zaburi 15 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao unasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Mstari wa pili, ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda kwa haki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi 142 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao nasema, kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua malalamiko mbele zake, shida yangu nitaitangaza mbele zake.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Mwanzo 1 mstari 27, na unasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Loveness Yohana. Nitaenda kusoma Zaburi 116 mstari wa 36. Nao nasema, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mzigo kwao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Judith Clement. Naenda kusoma Mwanzo 1 mstari wa 14 hadi wa 15. Nao unasema, Mungu akasema, na iwe mianga kati ya anga la mbingu, ili itenge mchana na usiku, iwe ndiyo dalili ya majira, miaka na siku. Mstari wa 15, tena iwe mianga kati ya anga la mbingu, ili itie nuru juu ya nchi, na ikawa hivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Zaburi 18 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao nasema, wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi 119 mstari wa 6. Na unasema, ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Mwanzo 1 mstari wa 20. Nao unasema, Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi wa 28. Nao unasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Zaburi ya 30 mstari wa kwanza. Nao unasema, Ee Bwana, kwa nini wakaa mbali nyakati za shida? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi 119 mstari wa 57. Nao unasema, Bwana ndiye nuru yangu, nimesema nitayatii maneno yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Zaburi 119 mstari wa 43, nao nasema, usiliondoe neno la kweli kinywani mwangu kamwe, maana nimezingojea hukumu zako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Mwanzo 1 mstari wa 9 hadi wa 10. Nao nasema, Mungu akasema,
Maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mstari wa 10. Mungu akapaita pale pakavu nchi na makusanyiko ya maji, Mungu akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christina Tulu. Mstari wangu ambao unatoka katika kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 17. Nao nasema, wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christina David. Mstari wa moyo ni Zaburi 119 mstari wa 25 hadi wa 26. Na unasema, nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe sawasawa na neno lako. Nikisimulia njia zako, ukanijibu, unifundishe amri zako. Amen.
Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi 2 mstari wa 4, nao unasema, heri mtu yule yeye aketie vivuli anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi 59 mstari wa 10. Nao nasema, Mungu